Hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa.
Walikuambia utaona, na sasa umekwisha yaona, lakini jioni ya leo Bwana anasema hao wa Misri unaowaona utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena. Waliokutesa utawaona tena, waliokuvuruga utawaona tena, waliokutesa, waliokutesa utawaona tena.
Hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Kanisa la EAGT City Center lililoko jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke, Mtoni Mtongani, jirani na daraja la juu la reli ya Tazara.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, ni kukaribishe sana kwenye kipindi hiki maalumu. Kabla sijakuletea neno la Mungu kwa ajili ya safari ya kutembelea makanisa au tunasema ni safari ya mafunzo ya kibiblia katika nchi nne. Tunakusudia kutembelea mwezi wa 11 nchi ya Uturuki ambako kuna makanisa 7 yaliyo kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili na ya tatu. Lakini tutatembelea nchi ya Misri ambako kuna yale mapiramidi waliojenga wana wa Israeli, yani tukiwa na maana kwamba ya utumwa. Lakini kuna njia ile ambao wana wa Israeli walipita wakati wanaelekea nchi ya ahadi, ikiwa na maana kwamba ile jangwa la Shur mpaka mlima Sinai. Lakini pia yako mambo mengi mengi ambayo tutakuwa tunaeleza kwenye vipindi tofauti kwa ajili ya hizo nchi. Lakini kingine nchi ambayo tutakwenda ya tatu itakuwa ni nchi ya Jordan ambako kuna mlima Nebo na kilima cha Pisga. Lakini baada ya hapo tunaingia katika nchi ya Israeli ambako kuna vitu vingi vya kimungu kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Lakini jambo la msingi ambalo napenda nisisitize katika hili ni umuhimu wa watu wa Mungu hasa kwenda katika hizo nchi, kwa sababu yako mambo mengi ya kujifunza, na tumeweza kupata kampuni ambayo tumeingia nayo makubaliano, watatusafirisha kwa siku 15 hizo za kuwa katika hizo nchi kwa gharama ya dola 2800, hiyo ikijumuisha usafiri wa ndege, usafiri wa mabasi tutakapokuwa tunatoka vituo kimoja kwenda kituo kingine, chakula nikiwa na maana chai, chakula cha mchana pamoja na dina, lakini included pia na visa ya kwenda katika hilo nchi ya hizo nchi zote. Kwa jambo la msingi ambalo pia tunaweza kuliangalia hapo ni jinsi gani tulipe. Tunatakiwa kulipa hizo dola 2800 mwezi huu wa 5, wa 6, wa 7, mwisho wa 8, ili zitangulie kwa ajili ya kufanya booking na mambo mengine ya kisafari ambayo yanatakiwa yawepo. Ni akina nani sasa wanatakiwa wasafiri? Ni kuanzia muumini wa kawaida mpaka mtumishi wa ngazi yoyote. Ili mradi unahitaji kujifunza kutembelea hizo nchi, tunakukaribisha ungane nasi katika safari hii ya kuelekea katika nchi ya Israeli, Uturuki, Misri na Jordan. Na gharama hii kuna akaunti utaziona hapo zinapita, lakini unaweza ukaja ofisini ukajaza fomu maalum pia kwa ajili ya kuweka makubaliano kimsingi, Na kama hauna passport tutakuandikia barua pia kuhakikisha kwamba unapata passport kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Ninaamini nisitumie muda mwingi sana. Leo tunaendelea, atakuwa na mwalimu Aurelian ambaye ni Askofu Aurelian Ngonyani. Nilitaka mwalimu nikuulize tu, leo tuongelee nchi ya Uturuki, nikiwa na maana tubezi sana kwenye makanisa yale saba na yale mambo mengine ambayo yanapatikana katika nchi ile, na wiki itakayofuata tuongea jambo jingine.
Yeah. Okay.
Karibu mwalimu.
Kwa tunatoka kwenye kanisa sasa la wapi? Kanisa la Smirna. Tunahama tunakwenda kwenye kanisa jingine ambalo hili sasa ni kanisa lina mambo ya tofauti kabisa. Sasa ndio utajiuliza maswali. Haya makanisa yote yalikuwa yako Uturuki, na kama yalikuwa yako Uturuki, kwa nini yawe na tabia tofauti? Nimekuambia ni makanisa ya kinabii, yalikuwa yanawakilisha vipindi vya nini? Vipindi vya kanisa.
Vya kanisa.
Kwa hili kanisa la Sardi lenyewe lilianzia kuanzia huo mwaka wa 100 mpaka 313 wakati Konstantini anaokoka na anakomesha mateso ya kanisa.
Vipindi vya kanisa.
Of course kitabu changu nilichoandika kinaelezea pia wafalme 10, lakini nafikiri tutaona tukienda Uturuki tutakwenda kuona vizuri.
Wakati huo ukifika. Ndio.
Kanisa la tatu ni kanisa la Pergamo. Sasa kanisa la Pergamo ni kanisa la ajabu kidogo. Wametoka kwenye dhiki, wametoka kwenye mateso. Tunakwenda kwenye kanisa la Pergamo ambalo ni kanisa la tatu. Hili kanisa mfalme ameokoka na wapambe wake wote wameamua kuwa Wakristo, wamemfuata mfalme, wameingia kanisani. Kwa kuwa wao wametoka nje, wameingia kanisani, wamekuwa wengi, wakaingiza na baadhi ya taratibu na tamaduni kutoka nje. Na ndio maana unaona Mungu anaanza kuwaonya, anasema sasa wameingiza mambo ya kipagani. Kwa upagani umeanza kuingia kanisani. Kwa kuwa kule nje walikuwa wanaabudu kwa staili fulani, wanaabudu vitu fulani, wakaanza kuvichukua vitu vya nje kuviingiza ndani ya kanisa. Hapa kanisa linaanza kuingiza mambo ya kipagani, na Mungu anawaonya kwamba wayaondoe haya mambo ya kipagani. Wasipoyaondoa Mungu atawaadhibu. Hilo ni kanisa la wapi? Hilo ni kanisa la tatu ambao tunaangalia habari yao. Hawa wao wameanzia tokea kipindi ili kanisa la Pergamo limeanzia toka mwaka 313 wakati Konstantino anaokoka mpaka mwaka 590. Wakati huu dola ya Rumi inaanza kusambaratika, Roman Empire inaanza kusambaratika. Tunahama kwenye kanisa hilo, tunakuja kwenye kanisa la Tiatira. Kanisa la Tiatira lenyewe halina tofauti sana na kanisa la Pergamo, lakini lenyewe linaingiza mambo maovu. Kuna kitu cha ajabu kidogo.
Nafikiri Thiatira iko katika ule mji wa Thiatira, lakini alikokuwa anapatikana Lydia.
Okay.
Tutamsoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo.
Lydia. Yes, tunamsoma kwenye kitabu cha Ufunuo, anapatikana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anatajwa.
Yuko kwenye no, kitabu cha Matendo ya Mitume anatajwa pale Lydia. Lydia mwenyeji wa Thiatira.
Yes.
Kwa ile kanisa liko mjini kabisa.
Liko mjini.
Liko mjini. Imebeba golf of course.
Ili kanisa sasa lenyewe mambo yake kidogo ni ajabu. Lenyewe limeanzia mwaka 1590 mpaka mwaka 1500. Hili kanisa mambo yake limeadapt baadhi ya mambo, wanasema mafundisho ya Jezebel aliyetia na Balaamu.
Jezebel. Balaam.
Kitu kilichoko hapa nini kikubwa unachojifunza? Kwamba Balaamu historia yake inafahamika kwamba alitaka walaani Israeli, alikodiwa awalaani Israeli na Balaki kwa njia za uchawi na uganga.
Haikodiwa kwa njia za uchawi na uganga.
Lakini kila alivyokuwa anataka kutamka laana, Mungu anamzuia.
Mungu anageuza kinywa.
Akasema nawezaje kumlaani mtu ambaye Mungu amembariki?
Ndio.
Kwa akashindwa. Balaki akamwambia, nimesema nitakupa pesa hata ijae nyumba, wewe nilaanie hao watu. Lakini ikaonekana kila anapotaka kulaani inashindikana. Sasa sikiliza, huyu Balaamu akaamua kumpatia mbinu Balaki. Akampa mbinu Balaki, akasema hao watu kuwalaani wawezi, Bwana ameshawabariki. Jambo la maana cha kufanya, wewe waandalie chakula, ibada.
Ibada.
Alafu sio tu waandalie chakula, waandalie na wanawake warembo warembo wale mabinti.
Hesabu 24.
Hesabu 24. Kumbe ndio, kumbe unaikumbuka vizuri.
Niko vizuri.
Waandalie hawa wanawake. Wakapewa chakula, wakapewa na wanawake.
Biblia inasema kwamba walipewa vyakula vilivyotolewa sadaka kwa Baali Peori.
Sadaka kwa Baali Be, yes.
Peori, mungu wa
Wa Moabu.
Moab. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu akachukia kwa sababu Israeli amejiungamanisha na miungu ya mataifa, na wakachukua na wanawake Wakaenda nao kwenye ngoma zao ule, wakala wakazini nao.
Yes. Na miungu ya mataifa. Yes.
Mungu aliua watu 24,000.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba, kitu kilichotokea hapo ni kwamba somo tunaweza kujifunza, ambao tutakwenda kuona somo la kiroho kabisa, kwamba inapotokea shetani anashindwa kumuua mtu wa Mungu, anashindwa kumwattack, anaamua kuleta fundisho potofu linaingia, kacha fulani ovu, kama nzuri au imekakaje.
Linaingia kacha fulani ambaye inaonekana kama nzuri si nzuri, lakini Mungu
Kwa kitu alichokifanya ni kumpatia mbinu kwamba watu wape chakula ambacho kimetolewa sadaka kwa miungu yako. Inamaanisha tayari ni sadaka hiyo, wanafanya ibada hapo ya vyakula.
wanajenga maisha
Hilo la kwanza. La pili alisema peleka na mabinti waende pale mbele zao ya hawa watu, wakishakula watawataka mabinti, watafanya zinaa na shetani atawapata. Kwa kumbe Ibilisi ni mjanja, akiona ameshindwa kupata mtu anapitisha fundisho potofu ambayo itamfanya huyu mtu awe contaminated, huyu mtu achukue utamaduni usiokuwa wa kwake, afu tayari ndio atakuwa amejimaliza mwenyewe. Sasa hiyo itakuwa ni personal apostasy, ni yeye mwenyewe anakuwa amejimaliza hata kabla ya shetani hajamuingia. Kwa atajikuta amekwisha. Mungu akakasirika, akaua watu wengi pale na kadhalika. Sasa hapa Mungu anaonyesha kwamba wameyachukua mafundisho ya Balaamu, wameyaingiza kanisani. Kuna baadhi ya makanisa leo wanaruhusu mambo maovu, wanaruhusu ngono, wanaruhusu ulevi, wanaruhusu sadaka zinazotolewa kwa miungu. Hii kitu Mungu ameonya. Kwa kama kanisa tukienda pale, kama watu wa Mungu tukienda pale, tutapata nafasi ya kupitia jambo moja baada ya jingine, kuona haya mambo Mungu anakataza na ameua watu sana.
baada ya jingine.
Sasa hata leo kanisani watu wakiendelea hivi, watakufa kiroho, watakufa kihuduma, watafanywa kama kanisa Thiatira.
Watafanywa kama Thiatira
Yes, that's the point. Sasa naomba nihame kwenye kanisa hili nije kwenye kanisa la Sardi. Kanisa la Sardi lenyewe linaitwa kanisa la umishonari. Kanisa linaanza kuibuka tena upya. Mungu anasema ninao watu wachache katika Sardi. Inamaanisha kwamba pamoja na kanisa kuingia na maovu, watu kujichanganya na ibada za sanamu, watu kujichanganya na zinaa, lakini Mungu anasema bado anao watu wachache ambao hawakujichanganya, hawajawa contaminated. Mungu ni mwema, kwamba uzuri ni kwamba katika dunia hii, hata kama dunia yote watu wakaharibika, bado Mungu ana watu wazuri wapo. Bado kuna kizazi ambacho Mungu anakuwa amejisazia kwa ajili ya kuibeba Injili na kubeba bendera yake kuweza kuipeleka mbele. Kwa hili kanisa tunaanza kuona sasa wainjilisti na wamishonari wanaanza kufanyaje? Wanaanza kuibuka. Hili limeanza kihistoria sasa, limeanza tokea mwaka huu wa 1500 mpaka mwaka 1700. Hiki ndo kipindi ambacho kwenye hiyo miaka kuna wale wamishonari wanaanza kufanya reformation, wanafanya matengenezo kama akina John Wycliffe, akina John Hus ambao walichoma moto kwa sababu ya kutetea imani, akina Martin Luther na wenyewe wanakuja wanaingia hapo. Kwa tayari ni miaka ile ambayo reformation ilikuwa inaanza kufanyika. Sasa kwenye kanisa lililokuweko Uturuki la Sardi ndo linawakilisha kipindi hicho cha kanisa. Na tukitoka hapo tunaingia kwenye kanisa la mwisho ambalo ni kanisa la Laodikia. Sasa kanisa la Laodikia lenyewe limeanza kwenye kipindi cha mwaka 1900 pale, mwaka 1000, no, kanisa la Philadelphia mwaka 1700 mpaka 1900. Philadelphia lile lilikuwa ni kanisa la umisheni la kina John Wycliffe. Hili sasa ni kanisa la matengenezo. Kanisa la matengenezo ni kipindi ambacho Mungu ameamua kuwainua kina Martin Luther sasa nyakati zao zile kufanya matengenezo ndani ya kanisa. Kanisa huwa likienda mahali, likifika mahali likiwa lina michanganyo mingi sana, Mungu huwa anainua watu kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufanya matengenezo. Historia ya Martin Luther nafikiri kwa kuwa mwisho wa siku likazaliwa dhehebu la Lutheran, nafikiri watu wengi wanafahamu kwamba Martin Luther alipingana na kanisa lake la mwanzo, hasa kwenye kitu kinachoitwa indulgences. Indulgences ni vyeti vya msamaha. Kwamba nyakati zile, ninashukuru kwamba hata kanisa Katoliki lenyewe ndio ilikuwa kanisa moja, tulikuwa na dini moja tu wakati huo. Ukristo ulikuwa na kanisa moja tu. Kwa sio kwamba tunawasema vibaya wa Katoliki, ilikuwa na sisi tuko humo, yani wote tuko humo, Wakristo wote tuko humo, tunaoamini katika Kristo. So siwasemi watu fulani. Inamaanisha kwamba kipindi kile kulikuwa na kitu kinaitwa indulgences, vyeti vya msamaha. Ilikuwa kiongozi mkuu wa kanisa akisaini cheti cha msamaha, unaruhusiwa kununua. Ukinunua unakuwa umesamehewa dhambi na una tiketi ya kuingia mbinguni.
mbinguni.
Kwa hiyo mtu mwenye hela haumbabaishi, kwa sababu ukimuonya anatoa kile, anaonyesha kwamba yeye ameshasamehewa dhambi, anawatoa kwenda mbinguni, alishalipa pesa. Na kuna mtu mmoja anaitwa Tetzel. Tetzel ndo alikuwa mpiga debe wa papa wa kuuza vitu vya nini? Vya msamaha. Alikuwa anasema kwamba hata kama rafiki yako hana hela unaweza kumnunulia vyeti vya msamaha. Mwisho akaenda mbali zaidi akagombana na Martin Luther.
Mambo ya manointi
Yes, na nafikiri hata leo kuna watu wanazungumza zungumza vitu vinafanana fanana na hivyo. Inaweza isiwe exactly. Akaenda mbali zaidi akasema hata kama kuna mtu amekufa unaweza pia kumnunulia, afu kule kule mbele kule kule alikokufa anatoka anaenda mbinguni. Martin Luther akasema hapana, hii haiwezekani, huyu ni muhuni. Huyu ni muhuni. Sasa akaandika kitu kinaitwa hoja 95, 95 theses.
kwa tutaziona tukifika pale Philadelphia. Sasa hoja 95 ambazo zimefanya reform ya kanisa.
Yes, 95 theses. Reform. Akasema kama papa ana mamlaka ya kusamehe dhambi, hiyo mamlaka si amepewa bure? Yeye hakupinga kwa habari ya kusamehe dhambi, kwa sababu yeye ni vika. Vicarius Filii Dei, ni mwakilishi wa Mungu duniani, hakupinga. Nakumbuka Martin Luther alikuwa ni padre wa kanisa Katoliki, si ndio? Hana shida na hiyo. Lakini akasema kama papa amepewa mamlaka ya kusamehe dhambi, hiyo mamlaka si amepewa bure? Sasa kama amepewa bure, kwa nini asamehe nini? Asamehe bure. Kwa akasema hapana, mimi nataka papa asamehe nini? Bure, sio kutoza hela. Lakini kumbe walikuwa na mkakati wa kuchangisha fedha kwa ajili ya kujenga kanisa makao makuu huko Rome by then. Lakini nashukuru kwamba kanisa Katoliki lenyewe hiyo kitu baadaye wakaacha.
Mpenzi mtazamaji, ninaamini kwa sehemu ndogo hii mimi na mwalimu nimemwacha mwalimu aongee kwa sababu yeye ni mwalimu wa historia.
Yeah. Yeah. Mm.
Amenifundisha mimi darasani, nafahamu vizuri. Kwa hiyo nimempa nafasi aseme kwa lengo la kuhamasisha hata wale ambao tulikuwa tunaona hakuna umuhimu, lakini maadamu tunataka kujifunza kuna umuhimu.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sababu ya muda, tutakuwa na vipindi vya dakika 15 15. Kila kipindi changu kabla ya mahubiri tutakuwa naeleza habari ya safari kwa dakika 15 15, na baada ya dakika hizi 15 nitaendelea na kipindi cha mahubiri. Endelea kuangalia na Mungu akubariki.
Israel kwa siku 15 kwa dola 2800. Kwa mawasiliano wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0718 26 71 71.
Kwa Watanzania tulio wengi, miaka mingi tumetafakari mambo yanaendelea ndani ya nchi yetu, na wengi tumekuwa na maombi, lakini kila wakati Mungu hufanya mambo makubwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wake wanaomtafuta, wanaomlilia, ili apate kuwapa mema. Wakati wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri, Mungu alimuinua Musa. Ukiangalia historia ya Musa, yeye alikulia kwenye nyumba ya Farao. Kwa sehemu kubwa yeye hakuwa mtumwa. Yeye alisoma elimu yote ya Misri.
Lakini siku moja akatafakari. Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Sema amen. Alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Akaenda kuangalia ndugu zake wanavyotumikishwa. Akaona mateso ya wana wa Israeli. Akaona dhiki ya wana wa Israeli. Akaona umaskini wa wana wa Israeli. Ndani mwake akawa na mzigo wa kuwakomboa. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Mpe Bwana makofi. Huyu Musa baadaye akaitwa. Bwana akaangalia ule mzigo uliomo ndani. Bwana akamuita. Na uweze ukajiuliza, mchungaji, unataka kusema nini? Taifa letu hili la Tanzania tangu kuumbwa kwake Mungu aliweka rasilimali mbalimbali kwa ajili ya Watanzania wa nchi hii. Lakini miaka mingi imepita, hizo mali zimekuwa mali za wageni. Wametunyonya, wametufanya tuwe manamba ndani ya nchi hii. Lakini wakati umefika, Musa wetu amesimama sasa. Kwa wale wanaofuatilia vyombo vya habari na walioona ile tume ambayo rais aliiunda na taarifa waliokuja nayo, utakubaliana na mimi sasa Musa wetu anasimama. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 ule mstari wa kwanza hadi wa 6. Watu hawa wanaomboleza, wanasema, Bwana, kumbuka yaliyotupata Tanzania, utazame na kuona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali za wageni. Urithi wetu umegeuka kuwa mali za wageni. Dhahabu yetu imegeuka kuwa mali ya wageni. Madini yetu yamegeuka kuwa mali za wageni, na nyumba zetu zimekuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima, tumefiwa na baba zetu, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa, waufuatao watufuatiao juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri hao ili tushibe chakula. Sema amina kwa Yesu. Haya maneno yanasomwa ama yanasemwa na wana wa Israeli. Walipitia vipindi vya kunyonywa. Sasa wanalia mbele za Mungu, wanamwambia Mungu, mali zetu zimegeuka kuwa urithi wa wageni. Tangu nchi hii dhahabu zichimbwe, watu wamesomba dhahabu, watu wamesomba madini mbalimbali, wametufanya sisi tubaki na mashimo. Lakini nataka nikueleze, Mungu anakwenda kuwapatiliza. Wakati tulionao kama Watanzania, Lazima tupaze sauti zetu, tupaze sauti zetu, tukatae utumwa wa uchumi, tukatae utumwa wa uchumi, tukatae utumwa wa uchumi. Wale walionufaika, waliotunyonya, warudishe mali za Watanzania. Narudia tena, warudishe mali za Watanzania. Lazima tumuunge mkono rais wetu. Kazi aliyoianza lazima inahitaji watu wajasiri kama wewe ambao watasimama naye wakapiga kelele wakasema enough is enough. Anayekubali aseme amina kwa jina la Yesu. Haiwezekani nchi watu watufanye wajinga. Waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, haya basi, enyi matajiri, lieni mkapiga yowe kwa sababu ya mashaka yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, nyinyi mliuzuia kwa hila, unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Sema amina. Bwana anasema hawa matajiri waliochukua dhahabu zetu wakishirikiana na Watanzania wenzetu, sasa hivi wanapiga kelele, wanaona rais kakosea. Sisi Watanzania tunasema rais kapatia. Hawa wezi wapotelee mbali kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amemleta Magufuli, kazi yake ni hii, ameianza. Watanzania wote, dini zote, kabila zote, rangi zote, tutoke ndani, tuandamane, tumuunge mkono. Hawa mabeberu, hawa wanyonyaji wakafirie mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kama kina Nyerere walifungwa kutetea uhuru, kama watu waliwekwa jela, wengine wakauawa kwa ajili ya uhuru wa nchi, hata uchumi wetu hatuwezi kuupata holela holela. Lazima tudai by power, by force. Lazima ama kaburu waachie uchumi wetu. Najua rais atapingwa, lakini Watanzania wote tumuunge mkono. Tuache hawa wapuuzi wachache ambao wanajiona kwamba sisi ni wajinga. Sasa wakati umefika, tutapambana vita bega kwa bega na rais wetu kuhakikisha kwamba mali za Watanzania, migodi ya Watanzania, uchumi wa Watanzania unarudi mikononi mwetu. Anayeamini aseme amina. Biblia inasema kutaka kwenu na kutenda kwenu kutatimiza kusudi la Mungu. Sema amina. Rais wetu haijalishi kwamba yeye amekuwa kwenye serikali miaka mingapi, it doesn't matter. Kamuulize Musa alikaa kwa Farao miaka 40. Huyo huyo akawageuka, na Magufuli sasa amewageuka wanyonyaji aliokaa nao miaka yote. Wapotelee mbali kwa jina la Yesu. Wapotelee mbali kwa jina la Yesu. Hapo hakuna cha CCM wala Chadema wala Kafu. Watanzania tunataka mali zetu. Tunataka mali zetu. Tunataka uchumi wetu. Tunataka tumiliki wenyewe. Tumekuwa manamba, wanachimba dhahabu, wanatuletea neti. Neti za nini? Wametugeuza sisi kuwa mbu. Nasema lazima kumwombea rais. Lazima kumwombea rais wa nchi. Hata kama hukumchagua, kachaguliwa na Jehova mwenye nguvu. Walimwambia Musa, ni nani amekutuma? Akawaambia, niko ambaye niko amenituma. It doesn't matter Kwamba rais wetu amekuja na chama gani. Mimi narujua hakuna mfalme anayejiweka kwenye kiti, na huyu aliwepo amewekwa na Mungu. Tumuombee, tumuunge mkono kwa jina la Yesu. Sema amina ya maana. Sema amina ya maana. Sema amina ya maana. Biblia inasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Waliotuibia waende jela. Waliotufanya sisi ni vyandarua, wao sasa wakalalie vyandarua. Tunataka mali zetu zirudi kwenye mikono ya Watanzania. Hili ni jambo zuri tulikuwa tunalitegemea miaka yote. Tumeugua muda mrefu, lakini ungesema wangekukata shingo. Sasa hivi tuna mahali pa kusemea. Jemedari wetu amiri jeshi mkuu John Pombe Magufuli yuko mbele yetu. Tunatoka vifua mbele, lazima tuseme hofu kwa heri, hatuogopi mtu yoyote sasa. Sema amina. Lakini wale wezi ungesema wangelikukunyongelea mbali. Tuliishia kwenye maombi, sasa maombi yamejibiwa. Maombi ya Watanzania yamejibiwa. Nasema maombi ya Watanzania yamejibiwa. Tuandamane, tumuunge mkono rais. Yaani mimi nafikiri hapa nitaitisha maandamano, maana wakaitisha watu wa vyama itakuwa ni shida. Mimi mwenyewe nitaitisha maandamano, wewe ngoja nipange mikakati. Nataka tutoke tuandamane, dunia nzima ijue tumechukia unyonyaji, tumechukia ubeberu, tunachukia waliotudhulumu, warudishe mali zetu kwa jina la Yesu. Sema amina kwa Yesu. Chini kuna dhahabu, juu kuna maskini, haiwezekani. Wangapi wanasema tuandamane kumuunga rais mkono? Punga mkono wako juu. Punga mkono kabisa. Punga mkono. Punga mkono. Nitaitisha maandamano, ngoja nikaombe kibali polisi. Dar es Salaam hii lazima iwake moto, dini zote, kabila zote, tutatoka na mabango. Kama watu walitoka kuunga mkono Azimio la Arusha, tutaunga mkono Azimio la Magufuli. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Tukiungana hawawezi kututisha. Ukitoka mmoja mmoja wanaweza kukaba, lakini hapa kabi mtu, watu lao lazima waliwe kwa jina la Yesu. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Yuko mtu mmoja asemi amina, inawezekana alikuwa ni mtu wa mgodi, lakini kama wewe sio mtu wa mgodi, ulikuwa unadhulumiwa kama mimi, inua mikono yako na uweke makofi kwa Yesu. Punga mikono yako juu wa Tanzania. Punga mikono yako juu. Wangapi wanasema Magufuli adumu, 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 adumu? Inua mikono yako juu tumuombee. Baba, katika jina la Yesu, kila ibada ina maana, na jioni ya leo ni ibada takatifu ambayo watu wako tuliodhulumiwa, watu wako tulionyonywa ndani ya taifa hili, tumefunga tukilia juu ya uchumi, tukisubiri Musa wetu umlete, na Mungu umemleta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu John. Baba, naomba mkono wako wenye nguvu usimame naye, mjaze ujasiri, akabe na akomeshe hawa watu waliotunyonya. Nami nawatia hofu maadui zake, wafedheheshwe, warudishwe nyuma, waanguke chini, waangamie kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naliinua taifa hili, nainua mshikamano ndani ya taifa, nainua umoja wa Watanzania. Bwana, simama nasi, waliotudharau ukawadharau wao, watakao tuheshimu Mungu ukawaheshimu. Ni katika jina la Yesu, amani ya Tanzania na idumu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu iponye Tanzania, Mungu ilinde Tanzania kwa damu ya thamani. Inua mikono yako juu, weka makofi ya shangwe na vigeregere. Weka makofi ya shangwe na vigeregere.
Hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa.
Walikuambia utaona, na sasa umekwisha yaona. Lakini jioni ya leo Bwana anasema hao wa Misri unaowaona utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena. Waliokutesa utawaona tena, waliokuvuruga utawaona tena, waliokutesa, waliokutesa utawaona tena.
Hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Kanisa la EAGT City Center lililoko jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke, Mtoni Mtongani, jirani na daraja la juu la reli ya Tazara.
Somo letu linaitwa maombi ya kuvunja ngome ama kuangusha ngome. Twende Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 7 hadi wa 11. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hakupenda maisha yao atakufa. Karibu familia, mtueleze Mungu alichokifanya and then tumbariki mtoto huyo mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Tumekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea, kwa maana tulipigana katika akili zetu lakini tukashindwa. Mtumishi wa Mungu Florian Katunzi alipotangaza yale maombi ya siku 90, Mungu akatuongoza tukasimama kwa miguu yetu, na leo tumeleta ushuhuda mbele zenu. Sina mengi ya kusema sana zaidi ya kumtukuza Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu na uweza, aendelee kukaa ndani yetu.
Weka makofi. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Naitwa Mariamu Mwandamila Kasoni, ni mwalimu wa shule moja ya medium. Ninamshukuru Mungu kwa kutupa zawadi ya mtoto. Tumekaa miaka 6, nimekuwa nikibeba mimba zinaharibika. Hata zikiharibika tumekuwa hatuoni kitu chochote. Hata kama tumeshapiga ultrasound wanasema kuna mtoto, lakini zinapoharibika hatuoni kitu chochote. Wakati maombi ya siku 90,
Yaani uone kitu chochote maana yake nini?
yani zinatoka damu tu, mtoto aliyetoka hatumuoni.
Kwa mimba zilikuwa zinaharibika miezi mingapi?
Miezi 3 4.
Okay.
Baada ya kutangazwa yale maombi ya siku 90, tulihudhuria yale maombi bila kuchoka. Nilikuwa nikitoka kanisani napitiliza moja kwa moja huku. Sikuwahi kujua kama nina tatizo la mizimu, sikuwahi kujua kwa sababu nimekulia kanisani. Siku moja nikiwa nimekaa kona ile pale, mchungaji alisimama hapa. Alikuwa anakemea sana roho ya joka. Ghafla nilianza kusikia mwili wangu unabadilika, nilikuja kushtuka niko huku juu. Baada ya hapo nikaja kukumbuka, wakati nikibeba mimba nilikuwa nikiota joka, asubuhi mimba inaharibika. Sijawahi kuuma tumbo wakati mimba hizo zinaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu eleza ulipokuwa unaota joka, joka ulikuwa unaota nini? Yaani nini inakuwa kwaje? Joka linafanyaje?
Yaani nilikuwa kwanza nikibeba mimba tu, kabla hata sijajua nina mimba, mama alikuwa anaona joka. Anasema yeye watoto wote ametuzaa hivyo. Anaona joka, lile joka linakuja likiwa na vichwa viwili. Akilipiga likafa, huyo mtoto hakui. Ndivyo amekuwa ametuzaa wote hivyo, na mimi mimba zangu alikuwa akiona hivyo, anajua kabisa hapa hamna kitu. Sasa baada ya kuendelea na yale
Wewe umesema umekulia kanisani wapi?
kanisa la Anglikana.
Okay. Mpe Bwana makofi kabisa. Piga makofi kwa Yesu. Na maana ya maswali yangu. Wangapi huwa mnaota majoka wanawake? Au mwanaume unaota majoka yanakufuata? Inua mkono juu. Inua tu. Inua tu. Inua, usione aibu. Mimi na maana yangu.
Wako watu wengi wanaota majoka. Leo hilo joka linapigwa kichwa kwa jina la Yesu. Nasema hilo joka linapondwa kichwa kwa jina la Yesu. Endelea mama.
Lile joka nilikuwa nikiliota tu. Yaani nikiota tu naona lile joka. Basi asubuhi mimba inaharibika. Tumbo haliumi wala sisikii maumivu yoyote. Inatoka damu tu nyingi. Baada ya hapo habari inaendelea. Sasa baada ya kuendelea na yale maombi, nikiwa nimeshapata mimba, kuna mtoto wa mjomba wangu mwaka jana alikuwa darasa la 7. Akaanza kuwa kama amepata kichaa, akawa haogi, hali hafanyaji, akawa tu na tabia za ajabu ajabu pale nyumbani. Wakahangaika wanavyojua, baadaye wakawa wanamleta kwa sababu wanajua kwamba mimi niko kwenye makanisa ya kilokole. Wakawa wanamleta, tunamuombea, tunamuombea. Sasa akawa anataja vitu, anataja mara yeye sijui ni mchawi ni nini. Siku hiyo wakasema twende nyumbani kwao. Basi tumefika kule, wakati tumefanya yale maombi, ndipo yule mtoto akasema kwamba yeye nikipata mimba huwa anajua kuna mbabu, nafikiri ndio mizimu, huwa inakuja kumwambia kwamba afanye, kuna jinsi anavyofanya vidole, mimba zangu zinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada akawa anasema sasa hivi walikuwa wameniambia nikiharibu hii watanipa na cheo, lakini tumejaribu, tumejaribu kwa sababu ya maombi tumeshindwa.
Weka makofi. Wangapi walihudhuria maombi ya siku 90 yale? Wengi walihudhuria. Makofi kwa Yesu kabisa. Tuendelee.
Basi nimeendelea. Baada ya pale mimba ilikuwa na miezi 3. Nimeendelea na kumtafuta Mungu. Mimba hii haijawahi kucheza vile watoto wanavyochezaga, haijawahi kunisumbua. Mpaka kuna wakati nilikuwa napata wasiwasi, lakini nikija kanisani, nikikanyaga tu ule mlango nasikia mtoto anacheza. Nikikanyaga tu ule mlango nasikia mtoto anacheza.
Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu.
Wakati mwingine hata usiku, nakumbuka kuna siku ilikuwa ibada ya mkesha wa Krismasi. Hatukuwa tumepanga kuja kwenye mkesha, lakini nikajisikia vibaya vibaya. Tukaondoka ule usiku, tulifika hapa karibia saa 5. Tulivyoingia tu kanisani mtoto akaanza kucheza, yani nikapata amani kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kutupa zawadi ya mtoto. Asante mchungaji kwa kutuombea. Kuna wakati nilikuwa nikiingia kanisani, nikishaingia nikifika pale natamani hata yani ningekuwa na kisu nimchome mchungaji, nasikia hasira za ajabu. Lakini baadaye nilifunguliwa. Baada ya kufunguliwa nikawa nomo kabisa. Mungu awabariki.
Kwa ulipokuwa unaniona unajaa hasira.
Nilikuwa najaa hasira hata nikiwa nakuja hapa. Kuna wakati nilikuwa nikifika hapo, yani kabisa ninafahamu zangu, nachukua mkono natamani kupiga, alafu wananishika na
Nafikiri huwa mnaona watu wanaotamani kumkaba mchungaji, wengine wanakaba kidogo, wengine wakurushia viti. Basi huwa ni mapepo yanafanya kazi hiyo, lakini Mungu huwa anatushindia. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mama anaweza akawa na ushuhuda mkubwa, lakini mimi ambalo naweza nikalisema, watu wengi tukisema maombi wanadharau. Niliwahi kusikia mchungaji mmoja anaendesha kipindi akawa anaponda sana haya maombi ya siku 90 haya. Kumbe maombi ya siku 90 yana majibu, jibu ndilo hili. Alafu jambo usilolijua kama usikuagiza. Huyu mama asingekubali kuja kwenye maombi na yeye akashiriki, asingezaa. Nasema asingezaa. Lakini kwa sababu amekubali, tumekaa naye kwenye maombi, mwisho wa msiba wake umefika. Ukisoma hii kitabu cha Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi, kuwa chini ya miguu yake na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba, akilia ali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, tazama joka kubwa jekundu, tazama joka kubwa jekundu, Tazama joka kubwa jekundu. Tazama joka kubwa jekundu. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wa kukota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia hapa inaeleza katika mafumbo habari ya joka, lakini joka linawakilisha nguvu hatari za yule shetani. Nami nimesema wako watu ambao huwa mnalala mnaota majoka, wengine yamewameza, wengine yanawafuata, wengine yanakula mimba zenu. Leo Bwana anakwenda kuwasaidia na kuwatoa. Inua mikono yako juu, nibariki huyu mtoto, alafu nitakwenda kuomba sasa. Yoyote ambaye anaandamwa na nguvu za joka, ile joka alitasalia ndani mwenu. Mtoto anaitwa nani? Sekina. Shekina. Inua mikono kwa Shekina. Baba, katika jina la Yesu, nampokea Shekina mikononi mwako. Wako ambao wamekuja leo Bwana kwenye ibada hii hawajawahi kupata watoto, lakini mama huyu umekomesha taabu yake na mateso yake ya miaka 6. Umewapa mtoto kwenye familia hii. Nami nampokea Shekina, ninambariki katika damu yako Yesu, namwekea alama ya damu yako ya thamani. Bwana, ukamlinde mtoto huyu sawasawa na Zekaria 2:5. Utukufu wako Mungu ukamfunike. Namwekea alama ya kimungu ikawe ndani mwake, awe ni mtoto ambaye ana alama zako Mungu aliye hai. Namtenganisha na madhabahu za bibi zao, namtenganisha na madhabahu ya mizimu, mizimu ya mababu iliyokuwa inamuwinda tangu akiwa mimba. Sasa naiwekea mipaka, haitaingia ndani mwake. Bwana Yesu, nauachilia utukufu. Bwana Yesu, naiachilia nguvu. Bwana Yesu, nauachilia uweza. Bwana Yesu, naachilia mamlaka. Mtoto huyu awe kichwa wala sio mkia. Maisha yake yajae baraka, yajae utukufu na nguvu. Baba, nimemuinua mtoto huyu, maisha yake yote utamlinda atokapo, utamlinda aingiapo. Nami nawachilia utukufu wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako sasa na kwenda kuomba sasa kwa wale ambao mlikuwa na shida kama ya huyu mwanamke. Inua mikono yako, unakuwa unaota majoka yanasumbua maisha yako, nami nakwenda kuomba sasa. Wako ambao mkibeba mimba, mimba zinatoka. Wako ambao mbebi mimba kabisa, wamekuloga, wamekutesa. Wengine mnaandamwa na mizimu ya ukoo wenu, wengine mnaandamwa na vifungo vya makafara na matambiko. Sasa ni wakati wa kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako na wanayenisikia mahali ulipo. Kama ni mwanamke uzai, kama ni mwanamke ubebi mimba, maisha yako yamekuwa wesi humu ndani ya ndoa miaka kadha wa kadha, ukibeba mimba, mimba zinatoka au bebi kabisa. Sasa unakwenda kufunguliwa kwa mamlaka ya Mungu aliye hai. Yeye aliyemfungua mwanamke huyu sasa anakwenda kukufungua. Inua mikono yako kila moja juu na kwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu uliyeshindana na ukashinda. Nawe umenipa mamlaka siku ya leo. Wewe uliyefungua tumbo la mwanamke huyu ili lisiendelee kuzaa kufa kufa na mapoza, nami naiachilia nguvu yako sasa ikamfunike mwanamke huyu, ataendelea kuzaa watoto wa kiume na wa kike sawa sawa na neno lako. Naachilia nguvu yako sasa Baba, nakata minyororo, naangusha ngome zote ambazo zimewafunga watu kadha wa kadha. Wako waliofungwa wasizae, yako majoka ndani ya tumbo, Yako majoka kwenye viuno, yako majoka kwenye kizazi. Sasa naiapisha hiyo joka, wewe joka, wewe joka hapo ulipo, katika jina la Yesu. Piga kelele, itika, piga kelele, itika pale na kuona joka. Wewe joka la ukoo, wewe joka kwenye tumbo, piga kelele sasa, piga kelele sasa, piga kelele sasa, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Liko joka kwenye tumbo, liko joka kwenye tumbo, liko joka kwenye tumbo, hilo tumbo lako, inua mikono yako, raka sairabo, riaka sairabo, riaka taira, raka sairabo, riaka taka sairabo, yandaraba kairabo. Inua mikono yako, yuko joka pale namuona anakula mayai kwenye tumbo, uko joka pale kushoto kulia, uko joka pale, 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 na kuona kwenye kizazi unakunywa damu, unakunywa damu katika jina la Yesu. Toka itika, toka itika pale na kuona kwenye tumbo la huyo mwanamke, kwenye tumbo la huyo mwanamke umekula mayai, unakula mayai. Itika sasa, itika sasa, itika sasa, itika sasa, itika sasa, itika sasa, itika sasa. Bado wako wengi pale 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 pale. Rakataka sarabo. Inua mikono yako, yuko joka pale, yuko joka pale, uliozeshwa joka kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Baba anapiga joka, inua mikono yako, yuko joka na kufuatafuata, joka la mizimu, baraba kairabo, joka la mizimu, toka sasa. Hilo ni joka, hilo ni joka, linapigwa sasa, linapigwa sasa, linapigwa sasa, linapigwa sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba napasua vifungo, vifungo vya kuzimu, vifungo vya giza, vifungo vya giza. Yako majoka, yako joka jekundu. Wewe ni Lucifer, wewe ni Lucifer. Lose your territory, lose your territory now, lose your territory now, lose your territory now, lose it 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 now. Inua mikono, wanapigwa sasa wale wanao mimba, wale wanao mimba. Ninaona majoka ya Wahaya, majoka, majoka ya Wahaya, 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 majoka ya Wasukuma, majoka ya Wanyaturu, majoka, majoka yao, majoka yao, majoka yao. Pasua hayo majoka toka Bukoba, pasua.
Unatuharibia malkia.
Mume wako ni nyoka,
Unatuharibia malkia tu.
mume wako ni nyoka,
Unatuharibia malkia watu wewe.
mume wako ni nyoka.
Joka. Ni joka.
Yuko joka kwenye mikono yako.
Mezunguka mno
Itika, piga kelele. Uko joka, uko joka uliyeshikamanishwa na mwanamke huyu,
mimi kwenye mwili wake. Mimi nimezunguka.
kwa jina la Yesu, toka, achilia.
Nakufa leo, joka langu linakufa leo. Mwanamke niliyechoka,
Yuko mwingine huwezi kusoma,
mwanamke nimeshindwa.
waliweka majoka yakamate elimu, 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 elimu yakasakaba elimu.
Mimi mwanamke nimeshindwa. Nimemzunguka.
Huwezi kusoma, umewekewa majoka kwenye elimu yako. Elimu rakasaka, kwa jina la Yesu uko pale. Nachomoa hayo macho ya nyoka, hayo macho ya nyoka nayachomoa.
Nani huyu?
Uliwekewa macho ya joka, hilo jicho la joka ndilo waliokuwekea, hilo jicho la joka, hilo jicho la joka.
Tembea, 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 tembea. We joka uliyekaa kwenye kiuno, toka, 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 toka. Hiyo miguu iliyomezwa na nyoka, hiyo miguu yako inatembea sasa, inatembea sasa, sasa. Toka joka, tembea sasa, toka joka, tembea sasa, toka joka, tembea sasa, tembea sasa. Juu ya madhabahu, hilo joka iliyowekwa kwenye kiuno chako limekwisha, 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 limekwisha. Yule Lucifer aliyefunga miguu yako amekwisha kwa jina la Yesu. Jina lako naitwa nani? Eleza kwa ufupi.
Naitwa Mary Masudi, nimetokea Mbeya. Mwaka jana nilianza kuumwa, kilianza kiuno ghafla, nitoka kwenye graduation ya form 4, nafika nyumbani getini miguu imekufa ganzi, kesho yake nikashindwa kuamka kabisa. Wiki moja wenzangu wanafanya mtihani, mimi nikaa nimelazwa hospitali Rufaa Mbeya. Nimelazwa nikapima x-ray mara 4, amna kitu, akaniandikia CT scan. Nikapima CT scan kule kule Mbeya, wakaniambia kwenye spine, kwenye uti wa mgongo diski zimecheza, natakiwa nije Muhimbili nipime MRI waangalie ili wazirudishe nifanyie operation. Nilipokuja huku Muhimbili wakaniambia kuna uvimbe. Nikaa nimefikia Gongo la Mboto kwa mama mdogo wangu.
Okay, wakati unaomba pale tumekuwa tunataja joka, ulikuwa unapiga kelele, ulikuwa unasikia nini?
Nilikuwa nasikia kwenye kiuno moto unawaka na kwenye mguu wa kulia kwenye.
Kwa hiyo kuna tofauti yote unaisikia?
Ndio.
Tofauti ya namna gani?
Mguu wangu umeanza kunyooka wa kulia.
Rudia tena, wengine hawajasikia.
Mguu wangu wa kulia umeanza kunyooka.
Ulikuwa huwezi kunyooka?
Ndio.
Wangapi wanaamini kuanzia leo anaanza kutembea na atarudi kwenye masomo yake? Yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu, kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Inua mikono yako juu kama ushahidi. Binti huyu sasa ninamgusa tena. Baba, katika jina la Yesu, binti huyu anaanza kutembea. Toka uchawi, toka majoka, toka Lucifer, elimu iliyomezwa na joka sasa kuisha. Pokea uzima. Nasema pokea uzima. Nasema pokea uzima. Nasema pokea uzima. Nasema pokea uzima. Weka makofi tangu sasa, hata tembelea magongo tena, amekuwa mzima. Inua mikono yako. Kuna mtu uko kitandani umelala, miguu yako ameivunja vunja, umewekewa ganzi kila kona. Katika jina la Yesu, toka pepo kwenye miguu. Tangu sasa ganzi iondoke, miguu iliyopinda na inyoke, mikono iliyopinda na unyoke, jicho lililopinda na linyoke. Toka polio, pokea uzima, funguka. Bwana akuachilie wewe na uzao wako uwe na uzima. Amen.
Tembelea taifa takatifu la Israel na Mchungaji Katunzi. Tembelea makanisa 7 ya Ufunuo yaliyoko Uturuki, Mlima Sinai ulioko Misri, Mlima Nebo na kilele cha Pisga, hivi vyote viko Jordan, na taifa takatifu la Israel. Safari itaanzia Dar es Salaam, Uturuki, Misri na Israel kwa siku 15 kwa dola 2800. Kwa mawasiliano wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0718 26 71 71.